Mimi kama kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima, nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwakaribisha wakazi wa jiji la Arusha kuweza kupata msaada wa kisheria, ambako maadhimisho ama tutakuwa tunatoa elimu katika kata ya Terrat. Kwa nini tumechagua kata ya Terrat? Kwa sababu katika kata ya Terrat kuna ukatili mkubwa wa wanawake, na wiki hii inazungumzia masuala ya mirathi. Na kwa sababu inazungumzia masuala ya mirathi, jamii nyingi za kifugaji zimemuona mwanamke hawezi kumiliki mali, na tukaona kwamba kama jiji la Arusha kwa kushirikiana na mkoa wa Arusha, ambako mratibu wa msaada wa kisheria Mama Blandina Nkini ametupa baraka. Katika wiki hii wanasheria kwa kushirikiana na watoa msaada wa kisheria watakuwa na jukumu la kutoa elimu katika maeneo mbalimbali, na tayari wameshajipanga. Kuna watakao kwenda magereza kwenda kujua, je, wale watoto ambao wako magereza kesi zao zinaendeshwaje. Na pia katika wiki ya kisheria hiyo pia tutatoa elimu kuhusu sheria ya mtoto ya mwaka 2009, tutatoa elimu kuhusu sheria ya mirathi. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu tunatamani jiji la Arusha liwe jiji ambalo lina amani, jiji ambalo watu wake wanaweza kutetea haki zao. Tukiwa na watu wanaojua sheria na kuiheshimu, tutaweza kuwa na jamii bora. Na pia katika wiki hii wanasheria wataenda kutoa ufahamu kuhusu masuala hata ya umiliki mali, kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 24 imempa haki kila mtu kumiliki mali, maana yake hata mwanamke. Mbali na hivyo, ibara ya 13 imetamka kuhusu usawa wa kijinsia, kwamba mwanamke na mwanaume wanalingana. Tunapoenda kule tunaenda kutoa msaada wa kisheria, tena ni bure kabisa. Kwa hiyo nikukaribishe wewe mwananchi wa Arusha ushiriki, na tukuhakikishie kwamba utapata elimu. Na katika wiki hii pia tutaenda kutoa elimu kwa mabalozi. Tunayo Tanzania TLS, tunao Legal and Human Rights Center, tunao chama cha wanasheria wanawake, tunao taasisi zinazohusika na ukatili wa kijinsia.
Kuanzia leo tarehe 12 tuko katika maadhimisho ya wiki ya watoa huduma wa msaada wa kisheria, ambapo sisi rasmi katika mkoa wetu tumeamua kufanya uzinduzi wa maadhimisho hayo siku ya tarehe 14 mwezi wa 11, ambapo tutafanyia katika kata ya Terrat. Labda vile vile pia unaweza tukajiuliza kwamba kwa nini tumeamua kufanya katika kata ya Terrat. Katika jiji letu la Arusha ambao ndio ambao tunashirikiana nao kimkoa, tuliona kwamba eneo la Terrat ndio ambalo limekuwa na matatizo mengi ambayo yanahitaji msaada wa kisheria, hususan masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini vile vile katika masuala ya mirathi kwa ujumla pamoja na umilikaji ardhi kwa upande hasa hususan kwa. Tumejielekeza maeneo kama hiyo kata ya Terrat katika jiji la Arusha. Lakini sio kwamba hayo matukio yako katika kata ya Terrat peke yake, ni kwamba katika mkoa yako ziko baadhi ya sehemu, lakini sasa tukaona kwamba hatutaweza kufanya katika maeneo yote kimkoa, lazima tuchague eneo moja husika ambalo ni kata ya Terrat. Tumejipanga kwanza tutaweka tenti ambayo ni kituo kwa ajili ya wanasheria wetu ambao watakaa pale kwa ajili ya kutoa hizo huduma. Kwa kutokana na ujumbe wa mwaka huu unasema usimamizi bora wa mirathi kwa maendeleo ya familia. Kwa hiyo tutatoa huduma kwa ajili ya wale wote ambao wana kesi za mirathi ambazo wanaona kwamba hawakutendewa haki, basi wiki hii nzima ndio watapata huduma hiyo. Lakini vile vile tumejipanga kupitia wanasheria wetu wa mkoa wa Arusha kuzunguka katika mashule ya sekondari na shule za primary kwa ajili ya kwenda kutoa elimu ya swala la mirathi na wosia. Lakini vile vile wanafunzi hao watapatiwa swala la masuala ya ukatili, elimu ya ukatili wa kijinsia. Na tumeshajipanga, tumefanya kikao na wanasheria wetu kwamba yale matukio of course huwezi kumalizia pale pale, kwamba tunatazamia baada ya pale kwamba kuna kesi ambazo zitaenda mahakamani. Kwa hiyo wanasheria wameahidi kwamba watazifuatilia zile kesi moja hadi nyingine, hasa hizi za matukio ya ukatili wa kijinsia, sio kesi ya kuisha siku moja.